Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Leo bana ni siku nyingine tena ambayo ni kitofauti. Tumekwenda kuandika historia lakini hatujaiandika peke yetu, tutaiandika na Follow Bugatti Kapul Matete. Kitu ambacho kimenileta kwa hapa ni kuhusiana na tukio ambayo hipo kwa siku ya leo ambayo ni ya ndoa rasmi kabisa kutoka kwake. Habari yako?
Sana umo.
Show show.
Madao ni hapo.
Nguvu ipo.
Sana sana.
Tupige vigelegele au labda tuzungumze kwa staili gani?
Mtakavyoona tu, maana mimi nipo kwa ajili ya kusikiliza chochote ambacho kipo.
Sherehe ya leo ni sherehe ya Follow Bugatti na mashabiki zake au ni sherehe ya wasanii wote tofauti labda na wengine ambao pengine wanaweza kuwa kama wapinzani pinzani?
Yaani hii hapa ni sherehe ya Follow na familia yake na baadhi ya marafiki. Kwa mashabiki sherehe yangu na wao itakuwa wapi? Tutakutana YouTube. Huyu ni mke wa familia yangu. Ndio maana nimeweka kila kitu cha familia.
Kwa nini labda pengine unaweza ukatamani kwanza kufanya kitu kama na hichi kwenye kutofautisha, labda iwe sherehe ya familia na marafiki tofauti labda na watu wote kwa kuwajumlisha kwa ujumla?
Kwa sababu hata huyu mke ni tofauti na ambao nilikuwa naye. Kwa kila kitu kina utofauti. Mwaka mpya na mambo mapya. Ya kila hatua ni dua.
Dua. Huyu labda tofauti wake upo vipi, labda tofauti na yule ambaye labda hulitangulia kuwa naye, pengine kwa kuelekeza watu ambao wanaweza wakawa waelewi hilo swali?
Tofauti wake tu amutamuonaga Facebook, TikTok, WhatsApp wala kwenye kamera kwenye interview yoyote. Ndio tofauti wake na mke wangu wa kwanza.
Kwa hilo mmekubaliana.
So kubaliana ni masharti yangu na mtu muonaga na simu.
Na kwa nini labda umeleta hayo masharti? Kuna kitu labda ambacho pengine unaweza ukawa umekutana nacho ambacho kinaweza kikawa kama changamoto hivi, ndio kwa maana umesema kwamba nikileta mwingine lazima niwe hivi.
Hapana, mimi niliamua tu hapana, mke wangu aweze akapendaga mtandao. Watakuwa namuona mtandao nikimshoot mimi naye, niko kwenye TikTok yangu na mrekodi. Nikiamua labda mimi kwa matukio na uso mke wangu, huyu ni mke wa familia. Kwa hiyo ni vigumu kufanya matukio mengine kwetu wataumia. Kwa hiyo ndio maana nimekataa kuingia TikTok, Facebook, Instagram wala WhatsApp. Hata familia yake watakuwa naongea nayo kupitia mimi. Ndio basi.
Ina maana huyu sasa ndo amekuja rasmi kama mke ambaye amepitishwa na familia na Follow na familia kidogo wakaweka kama sharti hivi ambayo pengine inaweza ikawa ni ya kitofauti.
Mimi ndo nimepanga mimi. Mimi najua familia yangu sio wasanii, mimi Follow ndo msanii. Kwa hiyo ni mke wa Baruani, sio mke wa Follow. Kwa hiyo kama ni mke wa Baruani, natakiwa aishi kibaruani tu. Na mke wa Follow anatakiwa aishi kiFollow. Sasa huyu ni mke wa Baruani, sio mke wa Follow.
Basi sawa, kwa kuwa wewe ni msanii na ni moja kati ya wale wasanii ambao wanafuatiliwa na watu wengi na kuna baadhi ya watu wanatamanigi kuja kuwa kama Follow, wangetamani angalau ushauri wowote kuhusiana na kitu ambacho umeamua kukifanya kama surprise, kwa kuwa surprise watu ma TV na watangazaji. Kwa nini Follow ameamua kufanya hivyo? Ni kipi labda ambacho pengine anaweza akawa amekiona kiasi kwamba kikapelekea yeye afanye hivyo, kwa watu ambao labda pengine watatamani kupita kwenye mstari wako?
Hapana, mimi nilikuja tu kugundua kama mimi ni msanii. Lakini mwanangu aweza kuwa msanii, labda mke wangu aweza kuwa msanii. Ikidepend kufuatana na mtoto wangu, labda kipaji amfuata kwa father, sijakataa. Lakini kwa mke wangu itakuwa ni hapana. Kuja kuzingatia yani ustaa ni mbaya sana. Mwanamke ukimjengea future ya ustaa, kesho kesho kutwa atakuchukulia kawaida. Kwa hiyo unaweza kuwa uko star ukataka kumjengea mke wako unaye kuwe star. Na ile maisha ukimlea kistar, kuna kuja watu tofauti tofauti, watu wanakuja kwa maneno haya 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 haya. Kama ni mwanamke ambao ana busara na akili ambazo za kueleweka zaidi, anaweza kafika hatua ya kuja kuchukuliwa kawaida. Kwa hiyo nikaona hapana, hivi nimeoa mwanamke, sitaki kumhusisha na kitu chochote kile cha ustar. Kwanza nilikuwa nafika kwao simtongozi kama star. Nilifika kwao kama Baruani, nilikuwa nafika kwao namtongoza tu kama mimi, ingawa kwao walijua mimi ni msanii, nilikuwa nasuka na mahereni fresh, lakini mimi naenda kumtongoza kama Baruani, sikuenda kama msanii. Ningeenda kisanii ningemchukua kisanii. Labda angekuja na kuingia mwangu na sherehe nikafanya, nikaweka mapambo vitu vingi vingi, lakini sikufanya hivyo. Ingawa jukumu la ngoma ni halali kwa sababu nina wasanii pia, na ndio wale marafiki zangu, kwa ni sherehe ya familia na marafiki. Kwa mashabiki zangu wataona YouTube.
Kwa kutuinspire sisi watu ambao pengine tunaweza tukawa tumetazama hili jambo kama surprise. Sasa mlikutana vipi, wapi, hivyo kihistoria fupi tu?
Mke wangu ni Muislamu kama mimi. Na mke wangu ni mwanamke ambaye tukutana naye kwao. Kwao nilikuwa napafika tu mazoea sana, nafika. Kwa siku nimekuja kumuona nishangaga sana kuona kama huo ambao nilikuwa nafika kama yule kunaweza kuwa mwanamke mzuri kama yule. Mimi nilikuwa sitarajii. Nilikuwa nafikaga sana asubuhi, mchana, jioni, usiku. Siku moja ametoka na nikaulizaga yule mwanangu, vipi huyu mwanamke naye hapa eti ni wa hapa. Niulizaga Samu hapo. Eti ni wa hapa. Nikasema kama mwanamke mzuri yuko hapa, yeye tukamcheki, sio moja tuna idea za kuoa. Kama akiwa anafaa naweza nikachukua tu. Kwa hiyo nikawa namwangalia hatua kwa hatua, nikaona yeye anastahili kuwa na mimi, ndio maana nimemchukua. Kwa hiyo nimekutana naye kwao.
Kuna namna fulani labda kabla ya kumchukua yeye uliwahi kufikiria kwamba nilikuwa nimekosea kwenye kufanya chaguo, kumbe huyo alikuwepo hapa, nilikuwa nasubiri nini hiyo?
Sijamaanisha hivyo. Nadhani mke wangu wa kwanza mimi sikukaa naye mwezi kwenye mahusiano.
Tulitongozana kwa wiki moja na nikamuoa kwenye hiyo wiki moja. Kwa hiyo nimemuoa kwa mazingira ya kisanii, nimemuoa kisanii. Sijamdharau, ni mke wangu, tumezaa naye, ni mzazi mwenzangu, namheshimu sana. Ila nimemuoa kwa mazingira ya kisanii. Kwanza nikujaga kumchukua kwao, nikafanya matukio kwao, nikamchukua nikampeleka Kigoma, tukatoka Kigoma nikaja kumleta hapa, akaingia, hakuingia mama wala bibi. Nikamuingiza mwangu akatokea, yaani kila kitu nimempeleka kisanii, akarusika TikTok, watu tofauti tofauti wakawa wanamtest. Kwa hiyo yule nilimlea kisanii. Kwa hiyo nimeamua tu sasa nikamlea kisanii. Kwa ndio maana mazingira ya kuoa kifolo na kibaruani nikataka nitofautishe hicho.
Ina maana kwa kipindi kile, kwa kwenda kwa haraka haraka, yule ulimuoa kama Follow, huyu hapa unamuoa kama Baruani. Kwa maana kwamba vile vitu ambavyo unaweza ukawa umevifanya kabla kwa kipindi kile sio ndo vitu ambavyo tutaenda kuvishuhudia kwa leo.
Ya, yani utashangaa sana vitu vingi, nadhani akitoka ukiwa nadhani utakuwa hapa utashangaa sana matukio ambayo atakuwepo. Yani nadhani nilivyo, yani mazingira tu nimemjengea ni tofauti na alivyokaa ndani mwa mama, kitu kama ni wiki hapa ni tofauti na jinsi mke wangu alikaa wa kwanza. Kwa kila kitu nimeweka tofauti. Yani nataka nijenge tu maisha ya huyu, hata nikioa mwanamke mwingine na nitamuoa kwa staili nyingine. Lakini huyu nimemuoa ni wa familia. Huyu ni wa familia yangu.
Sawa, kipi labda ambacho pengine kinaweza kikawa kama sababu ambayo ilipelekeaga yule kumuoa kisanii tofauti labda na
Kwa sababu pale ukizingatia pale nilimuoa kwa akili zingine tofauti. Pale nilikuwa bado niko follow mwingine tofauti na kile ambazo niko nazo. Kwa hiyo pale nilimuoa kwenye hali fulani hivi, nilikuwa nina hela na mpaka sasa hivi nina hela. Kwa hiyo kitu umaarufu, uzuri wake na sema ile brand yangu nilikuwa tuna shobo, natakiwa niwe mwanamke mzuri kama ile aina. Kwa hiyo ndio maana nimeamua tu hata nichukue, kwa sababu mimi ni msanii. Kwa hiyo natakiwa niishi na mwanamke kama huyu, sijui kuuliza, sijui nini. Nikaamua tu nichukue. Kwa hiyo pale nilienda kisanii. Kilikuwa tu kwa mfano nimeoa kama kifolo, yani kibaruani, ningeweza kuuliza mafamilia vipi mwanamke vipi?
mke wa kuwa naye sasa?
Na sikuishi sasa mimi sikufanya hivyo. Nilienda tu tumependana, amenitafutaga na nini tukapendana, nikaza na kuoa, nikakuonana nikaoa. Kwa hiyo nilienda hivyo, lakini kwa huyu kama niliuliza. Niliona
Ina maana kuna namna fulani labda unajutiaga kwa kuwa ulifanya kwa staili ile au
mimi sijutii. Sijutii. Niliishi naye kitu cha miaka mitatu minne. Sijutii. Kwa sababu tunajutia kwa ile miaka singeishi naye.
Wambea wanaweza wakawa labda na swali ya kujiuliza, na wasipoiona naiuliza hapa wanaweza wakasema kwamba nimekosewa maswali. Ukiambiwa labda umtofautishe mtu ambaye upo naye kwa sasa, ambaye tunakwenda kumuona kwa siku ya leo kama surprise, na ambaye labda alimtangulia, unawatofautisha kivipi labda bila kukaa upande mmoja, bila kuponda, kwa kuonyesha tu tofauti
Ni kweli huyu jina yake ni Pili, yule ni Amina au Rosa. Utofauti wa kwanza. Huyu ni utofauti ni mwingi sana tu.
kulingana labda na lifestyle, ukarimu nini?
Fresh. Yule mwanamke wangu wa kwanza simuongelee mabani mwanamke wangu na sipendi sasa ngabona nimuongelee kibaya chochote pale kwenye media, hapana. Huyu hapa ni mwanamke ambao kama alipata simu ndogo ya mawasiliano imetoka kwangu. Na baada ya kumchukua nikawa nimeacha kwao. Lakini yule nilimkuta ni mwanamke ambaye amezoea mtandao. Nadhani wengi mlimfahamu, nadhani si kwenu Burundi, ni mwanamke kifupi ashatembea sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ashafanya vingi tofauti na huyu. Kwa hiyo huyu ni mtoto mdogo ambaye nimekuja kumchukua akili zake bado sio, yani ndogo tu sana. Kwa hiyo natakiwa mimi ndio nimfunze maisha yalivyo. Ila yule ni mtu ambaye tulikuwa tunafunzana maisha wote. Yeye anifunze mimi nimfunze. Kwa hiyo ndio tofauti wake. Yeye na yule.
Ina maana kwa kuwa ulimkuta huyu yupo bado nyuma ya mitandao, itabidi aendelee na staili ile ili labda ndoa idumu.
Yaani natakiwa aishi humo humo, yani maisha ambayo uko nayo nataka nimlee humo humo, maana atakuwa ashaniambia huyo wewe ni msanii lakini huyo mwanamke wako sio msanii. Maana just imagine kwao na mke wako kwamba huyu ni msanii huyu. Hivi yani kama kuna mazingira wameamua kuniambia, ingawa watu wananiambia mtoto wetu usimweke kwenye video wala nini, lakini pale mmoja wao kuniambia. Kama mke wangu kwanza kipindi nimemchukua kwao niambia eti huyo sio msanii, ni mtoto wa kidini. Lakini mke wangu ukiangalia ni TikTok anafanya challenge, nikipeka kwenye video na shoot video, kwa hiyo hakujijua kidini. Kama ndio kama hivyo yani.
Lakini ni wachache sana kwa hapa kwetu ambao pengine wachezeaji mitandao ya TikTok. Huyu labda kuna mtu atakuwa amekushauri kwamba inabidi uende mtafute mtu fulani nilimuonaga.
Hapana tu, yani mimi nilitaka kumuona. Nikafaa kitu cha miezi kama mitano, misita hivi, miezi mitano. Namchunguzaga tu. Hadi ikafika tu nilikuwa napatiaga nguo zangu, anafua, naangalia ufuaji wake. Na kwao napeleka hata kidogo ili naangalia jinsi atakavyopika. Sinajua pale nilikuwa na rafiki pia pale kwa mama yake pale ni mzoba, kwao nilikuwa kama kwa shangazi. Kwao nilikuwa naenda kwa njia kama hizo, ni mtesi yupoje. Nikaona kama kwa seli ya upikaji hivi ameenea, kwa kufua anaenea, nikataka nijue hali. Nikajua si kuna majirani. Nilikuwa naulizia pale kwa wenyewe kulikuwa naishi, kuna mzee alikuwa anaishi pale ambaye amekuja kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo lazima niliulizia, nikataka kujua. Na nilijua na ndio maana nimemchukua. Mengine ni siri yangu sasa. Yeah.
Sawa, hiyo ni private. Bana, hii hapa ni GA Power TV Online of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nipo na follow Bugatti Kapul Matete kwenye tukio la siku ya leo. Ameoa mke ambaye ni rasmi, anaitwa Pili. Anaitwa Pili. Pili nani sasa hivi?
Pili Baruani, Pili nani? Jina la pili lazima liwe la.
Pili Baruani Ramadhan Masemo. Pili Baruani kama mtoto wangu wa kwanza, kama mtoto wangu wa kwanza, wa pili na wengine. Ule ndoka Kudra Baruani Ramadhan Masemo. Tunza, yani jinsi walivyo tu watoto wangu.
Sawa, natamani kufahamu kwa upande wako ili kuchukua labda muda gani kuja kuchukua hatua ya kuja kumchukua huyo wa pili. Ni kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa umekiona ukasema kwamba hapa sasa hivi huyu mimi naachana naye kwa kuzungumzia Amina, inabidi sasa nimlete mwingine kwa kuwa nimeshaona moja mbili tatu, haina haja tena ya kuendelea huko.
Mimi Amina nilikuwa na nafasi ya kumrudisha. Lakini nilikuja kugundua nikimrudisha kuna vitu fulani nitakuja tena kuvikosea. So unajua sisi ni wasanii. Mtu akipita kwako anakuta kuna kelele, afu kelele wewe na mke wako inakuwa sio vizuri. Kelele ilikuwa zikosi, lakini kuna zile kelele za ndani afu zile kelele za hadharani. Hata majirani wanakuwa na kuheshimu, hata kuchukuliwa kawaida. Kwa hiyo nilikuja nikapiga hesabu, ikirudisha mke wangu yani moja mbili tatu hizi moja, yani kuna vitu baadhi tu za private ya mimi na yeye ambayo tulikuwa yanatokea tu kwa naweka moyoni. Nikaona hapana, hatua ya kumrudisha siwezi nikafanya. Acha nichukue na hatua ya kuoa. Nikaona nachukua tu nafasi kama kitu cha miezi 10 hivi 11 sipo na Matii. Mpaka sasa hivi nimeamua kuoa, nimeridhia na sasa nioe.
Na kipi labda ambacho pengine kwa kipindi fulani kiliwahi kukuingia kiasi kwamba ukasema kwamba nataka kumrudisha, alafu baadaye ukaja kubadili mawazo
Yani kufuatana na mazingira ya mtoto wangu. Niangalia mtoto wangu jinsi anavyoishi, anavyolelewa. Nikaja kujiona mimi life ambayo mimi niliishi na anavyolelewa mtoto wangu, siwezi nikapenda viwepo. Mimi nimelelewa ujombani huku huku. Kwa mtoto wangu nilikuwa sina hisia mtoto wangu yoyote yule alelewe ujombani. Na mpaka hivyo tu akifikisha hata miaka 7 8 watoto wangu nitaishi nao kivyovyote vile. Kwa mtoto wangu mimi hatuimbiwaga bolongo bwana. Ni uongo. Hata waishi miaka 10 nitakuwa na wagaramiaga tu. Kunahitajika hela sabuni natuma. Wakipatia nafasi ya kuongea na maana sasa hivi nimeoa, nadhani Amina au Matia hapendi hata kuongea na mimi, anaongea kauli mbaya, ananichafua nini. Najua sijui alikuwa live TikTok ananichukulia kawaida. Sasa mimi sichukulia ya mimi nachukulia kawaida kwa sababu yeye amezaa na mimi.
baada ya hili tukio la kuoa?
Akinipa nafasi niongee na mwanangu naongea. Siponipa nafasi fresh, mimi bado ni kijana pia nina uzazi, nitazaa sana. Kwa wale ule mtoto tu hata kweli siongeagi naye, sifanyagi nini. Najua kwao na Amina. Najua pote palipo ndugu zake, nitaenda kuomba mtoto wangu na nitatoa tu ile kidogo ya kugomoa mtoto na nitaishi na wanangu. Mimi najua tu mtoto wangu nitaishi naye kwa hali yoyote ile.
Plani ya Follow labda mwisho kuoa ni wanawake kama wangapi?
Yaani mwanamke akivumilia hali yangu nitaishi naye. So unajua sisi ni wasanii. Sasa nikasema mimi na hali mbaya na au hali nzuri. Mimi nafanya kazi yangu, yani wanawake wakikubali kazi naifanya ndio vizuri.
Lakini kwa idadi, labda tukisema kwa idadi, kwa namna ambavyo kabla hujamchukua hata Amina ulikuwa unasema kwamba mwisho wangu ni idadi.
Mimi nilikuwa sina idea kuoa hata wanawake wawili. Nilikuwa sinaga hiyo idea. Eti niwe mke wa kwanza na wa pili, nilikuwa sina hiyo idea, ingawa dini yangu inaruhusu. Ila nimechukua idea kufuatana sasa kuona mazingira ya mwanamke wa kwanza tulivyoishi naye. Ikanibidi tu nichukue mke wa pili. Kwa hiyo nichukua mke wa pili nilikuja namuelekeza. Hata kwao pia wananifahamu mimi ni mtu aina gani. Kwa hiyo inatakiwa aje akijua, ingawaji wivu haukosi kwenye life. Sasa ubaya tu ni watu ambao watakao kutana nao. Kwa mfano wale wa maneno maneno. Yeah. Na mke wangu watu bro, ya fresh, tuendelee. Tuendelee. Pale sasa hivi tunajenga upango pale.
Sawa sawa.
Sasa kuna gate iko pale soon tu.
Kwa kuingia ni kupiga na mbwa,
Kwa hiyo unajua hata marafiki pale itakuwa ni vigumu kufika.
utaweka na mbwa.
Marafiki. Mimi sipendagi ufugaji wa mbwa. Mimi sipendi kufuga mbwa. Kwa hiyo pale hata marafiki itakuwa ni vigumu kufika. Kwa hiyo mke wangu sio mke wa marafiki. Na mke wangu sio mke wa kila mlango, kila mlango, huo ni uongo. Yaani mimi ni mtu ambaye anakuja kwangu na masharti. Akipindukia sharti moja au mbili, nitaoa mwingine. Mimi naoa mwanamke ambaye tutaelewana naye tu. Ndio shida yangu.
Hiyo ni ahadi ambayo naitoa.
Yaani mimi nataka mwanamke na mwanamke tunaelewana naye, anaridhia na hali yangu, ndio mwanamke tunaishi naye. Lakini asiporidhia hali na nini na nini, tutashindwa kuishi.
Ushauri wote labda kwa mke wako ambaye pengine labda anaweza kukutana na hii video mara baada ya sherehe ya leo.
Mama Tia huyo ni
Huyu kwanza ambaye tulionaye kwa leo.
huyo mke wangu natakiwa tu namshauri tu aelewe mume wake jinsi nilivyo. Napendwa, napenda. Sasa pia ajue kazi naifanya ni kazi ambayo ni ngumu sana. Ina depend kufanya tukio yote, ingawa mimi ni mkwe, lakini naweza nikafuata vifua wazi, kukaa na wanawake kwenye maboxer, yote inafaa, yote inatokana kazi. Awe tu mvumilivu. Alafu ajue mume wangu kazi anaifanya ni kazi fulani. Basi tu ataweza. Yaani akiweza akijua tu kazi yangu ataniweza.
Mama T, kipi labda ajifunze kutoka kwa Follow?
Matito anatakiwa tu, nadhani Mama Tia hata apate mwanaume kumuoa leo. Na pia sina hela za labda za kushinda wengine. Lakini sina imani kama atapataga mwanaume kama mimi. Kwa hali yoyote, umaarufu na vingine hatopataga.
Mwanaume wa aina gani mfano ukijizungumzia wewe kama wewe, mwanaume kama mimi, mwanaume wa aina gani ambaye alikuwa vipi?
Yaani mwanaume kama mimi, mwanaume ambaye anajua kujali mwanamke kwa gharama, yani kumgharamia mwanamke kama mimi, kujua kulisha kama mimi.
Haitowezekanaga kwenye ulimwengu. Labda atapata labda wa Ulaya huko, apate mwanaume Ulaya amuoe ampeleke labda, lakini hata akimpeleka hata kwa maarufu kama mimi nitamshinda tu maarufu. Atashinda lakini mimi namshinda. Kila mwanaume ambaye ataolewa naye, nisipomshinda viwili nitamshinda kimoja au vitatu. Ndio life yangu.
Mwanaume mvumilivu kwa huo upande haupo.
Yaani huko ndo nyumbani kwangu sasa. Yaani mwanaume mvumilivu, mke wangu ana wivu, mama tena wivu. Sasa wivu wake ni wa hatari. Kiasi kwamba mwanaume yote ambaye anaweza kaishi naye, na imani kuna sehemu tu atakwamaga. Kivyovyote simwombee vibaya yule mwanamke wangu tena nampenda afu namheshimu sana. Kuoa sio kama simpendi, nimeoa lakini nampenda na namheshimu sana. Kwa akipata mwanaume tu ambao atakuwa na hali kama ya kwangu, asikuwe msanii. Akikuwa na hali kama ya kwangu ila asiwe msanii ndo atawezana.
Umejiongelea haujamuongelea yeye. Sasa kwa nafasi nyingine, akienda kwa mwanaume mwingine, kipi labda ambacho anatakiwa kukizingatia kwenye kufanya au kutokufanya?
Yaani tu anatakiwa tu aelewe kama mwanaume yoyote ule kutongoza ni halali. Mwanaume yote leo kutongoza ni halali. Wala labda kuja stori za mwanaume, mwanaume wako alikuwa na mwanamke fulani, hiyo ni halali. Au anajua tu mwanaume ana uwezo wa kupenda na kutamani. Hata wewe ni mzuri wa aina gani, ana uwezo wa kutamani mwanamke mwingine tu. Tena mbaya, mweusi, mlemavu, ana uwezo. Atakiwa ajue tu hicho.
Na asimfanyiage nini labda huyo mwanaume ambaye pengine anaweza kukutana naye?
Aache tu kudharau mwanaume, aache kudharau mwanaume labda na kumchukulia wa kawaida mwanaume ambao na ya mama Titu achane nayo. Maana hiyo haiwezi kuwa na lengo sana. Na mheshimu, labda anaweza kaongea kitu akafikiria vibaya. Follow leo ananiongelea hivi. Unajua mke wangu sasa hivi kitu ambacho atakuwa anakiongea kwa Mati ataonaga tu ni kibaya. Kwa sasa hivi mimi anioni kizuri. Naweza kana naongea hivi akili yake katupenda, nilijua tu atakuja ongea hivi. Unajua binadamu, lakini mimi siongee kwa nia mbaya. Na labda sikaongea mimi kwa nia mbaya. Kwa sababu ni mwanamke mimi nampenda na mheshimu. Ni mwanamke ambaye tumezaa naye.
Hii ni sherehe kwa namna fulani, ni furaha. Siamini sana kwamba tunaweza tukatia huruma, lakini ikitokea nafasi labda mtu yote anatamani labda Follow aseme chochote labda kuhusiana na sherehe ya leo, kuhusiana na tukio ambalo labda pengine kwa upande wa Mama T au wa Miqueen inaweza ikawa kama inamuumiza kitu fulani hivi, unaweza ukasema kwamba Mama T, kutokana na kitu ambacho nimekifanya naomba unisamee, lakini ndio hivyo tu, au inabidi tuishie hapo tusherehekee sherehe yetu?
Tunasherehekea tu, lakini naweza nikamwambia tu Mati labda nilichokifanya ameumia anisamee, ila nilindie tu mwanangu. Kama ninachokifanya hapa kimemwingia vibaya anisamee sana, ila ilibidi tu nifanye hivi kwa sababu hii ni hatua ambayo ni mwanaume, kila mwanaume anatakiwa afanye, ila tu anilindie mwanangu. Sijamaanisha sana hivyo, anilindie tu mwanangu tu.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Follow Bugatti Kapul Matete ndio huyo ambaye yupo mbele ya screen ya kamera zetu. Sherehe inaendelea, shughuli inaendelea, vibe kama yote. Hatuna mengi. Bye bye.